Natoa pongezi hizi kwa wizara. Lakini kubwa zaidi, vijiji vyetu viko 76 na 43 zimepata umeme, bado 33. Mheshimiwa Waziri, mimi naona wewe ni kijana na ni kijana mwenzangu, tumefanya mengi. Wananchi wa jimbo la Mbulu vijijini kwanza wanafaidi sana jambo la umeme, kwa sababu sisi kule bahati nzuri tuna viwanda vingi na sisi ni wakulima, na unajua haya, na umefanya ziara mara nyingi katika eneo letu. Sasa nikuombe kabla sijasahau, hivi vijiji 33 ndugu yangu, mtupatie namna ya kuimaliza haraka. Kwa nini? Tofauti ya majimbo yetu ya vijijini, Mheshimiwa Spika, yana kilomita nyingi kufikia kijiji hadi kijiji. Tuna mkandarasi kweli anafanya kazi yake, lakini kwa kweli amefanya kazi taratibu mno kutoka wakati huo. Sasa ombi langu, muwezeshe huyu mkandarasi. Mimi sina shida naye, lakini ukweli ni kwamba anajitahidi, inawezekana, lakini kwa sasa kwa kweli sitaki kumlaumu au kumtuhumu kwa sababu ni ndugu yetu, anafanya kazi yake kadiri anavyoweza, lakini kwa kweli kwa sasa hajabahatika kuwasha vijiji 10. Sasa sina hakika mtafanyaje, mtusaidie sisi, ni kilio cha wananchi wa Mbulu, mtusaidie kwa kweli, mumwezeshe matatizo yake. Ninavyosikia sina hakika analia sana, fedha hajawezeshwa, sijui inawezekana vipi. Mumsaidie kwa kweli, mumsimamie amalize hiyo vijiji. Tatizo lililoko kwetu sisi, kutoka kijiji kimoja hadi kwenda kijiji kingine, anahitaji kujenga zile nguzo kubwa, kilomita 25, kilomita 20, kilomita 30, na hizo ndizo zilizobaki. Na kule kwangu kuna kata tatu, kata ya Eda Chini, kata ya Eshkesh, na hizo kata ninazosema Mheshimiwa Waziri ni kata ambazo kwa kweli ziko kwa Wahadzabe, na katika eneo la Tanzania hii Wahadzabe wako kwangu, na ningefurahi Mheshimiwa Waziri, hebu weka legacy, sijui nisemeje kwa Kiswahili sanifu, weka historia, wewe waziri wa kwanza kuwapelekea Wahadzabe umeme kwenye kijiji cha Munguamono, kwenye kijiji cha Dumanga, kwenye kijiji cha Eda Chini, kwenye kijiji cha Eshkeshi. Hiyo vijiji nimetaja Mheshimiwa Waziri, hivyo ndio vijiji vya Wahadzabe ambao kimsingi wakipata umeme, mimi naamini watatoka kule vijiji, kwenye tunasema huwa mara nyingi wanakaa kwenye mlima na wanalima asali na kupata mizizi ya miti. Na wakati wa sensa, Mheshimiwa Rais namshukuru sana, ilibidi tuwinde wanyama wa pori waje kula na tuwahesabu. Kwa hiyo ukishapelekea umeme Mheshimiwa Waziri, ni wazi kwamba wale ndugu zangu watakuja wakiwa wameseto mahali, watakaa kwenye majumba yao wapate umeme. Nina hakika ukija Mheshimiwa Waziri utafurahi sana. Hawa ndugu zangu kwa kweli, kwanza wameenda shule, lakini pili wanataka maendeleo, na tatu kwa sababu hiyo basi wapelekea maendeleo hasa haya ya umeme, ni wazi kwamba nyumba zao zitawaka umeme. Nyumba zao si kama nyumba ambazo hizi za kwetu tumezizoea. Wana nyumba za asili ambazo naamini wakishawasha umeme kule watakaa na kuendelea kukaa maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana hilo. Na hizo kata kwa kweli ni muhimu sana, kwa sababu tangu dunia imeumbwa hawajawahi kuona waya wa umeme. Na kwa sababu hii basi, na mimi nadhani muone namna gani utaratibu wa kuwasaidia hao wakandarasi wanaokuja vijijini. Kwa sababu moja, wakandarasi wa mijini wao wanakuja na ile kushusha umeme, mnaita underline. Sasa kwao ni rahisi sana kupata fedha na kuweza kujilipa na kuendelea. Lakini wakandarasi kwenye jimbo langu mimi wanahitaji hela nyingi kabla ya kuweza kutekeleza huo mradi. Kwa mfano kwa vijiji hivi 33, ukiangalia urefu wao umbali ni mkubwa sana. Ninaona wanakazana, wamepeleka maeneo nguzo, lakini sasa namna ya kufikisha umeme hapo imekuwa tatizo. Lakini nyingine, ombi langu kubwa, nimeona kwenye bajeti yako, nikupongeze sana, bajeti imekaa vizuri na nimeona kabisa umeweka deadline, unakwenda kumaliza vijiji vyote. Nimefurahi sana kusikia hiyo, nikupongeze kwa hilo. Na nashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweka fedha ambazo kila kijiji kinakwenda kupata umeme. Lakini kubwa zaidi, muondoe ile utaratibu wenu wa ujazilizo. Maanake ujazilizo maanake nini? Mnapeleka umeme alafu baadaye mnajaliza sehemu ambazo hazifanyi nini? Hazikupata umeme. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa mimi wa vijijini, kwa sababu sijapata kabisa kitu kinachoitwa umeme, kwa hiyo ni wazi kabisa sitapata nini? Ujazilizo. Kwa hiyo mtuone sisi wa vijijini ambao hatuna namna yote ya kupata huo umeme, haujafika bado, mtuwekee share au akiba, kwa sababu sisi ni wananchi pia, Ili basi mnapopeleka umeme si tuwe na share yetu ya ujazilizo, kwa sababu mnapeleka umeme aidha kilomita 1, na kwa sababu sisi pia hatukupata kwa sababu tu ya mazingira tuliyokaa, lakini basi muone mtakapopeleka umeme huo ujazilizo ambao mjini unapata, si tupate na share yetu iwepo, Mheshimiwa Spika. Na nimesema hivi makusudi kwa sababu hamna namna nyingine ndio kupata umeme ikiwa ujazilizo utapita. Lakini kubwa zaidi nimeona kabisa vitongoji. Mimi vitongoji vyangu ni vingi, viko vitongoji 400. Naomba Mheshimiwa Waziri uone hivyo. Vitongoji kule kwangu sawa sawa na kijiji, na tofauti kabisa ya maeneo ya mjini. Na utakumbuka amechangia mchangiaji mmoja hapa, sisi wa vijijini na hali ya milima na miteremko kule inahitaji uangalifu wa kutosha sana, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ombi langu mimi, wakandarasi walioko kule mjaribu kuwatreat tofauti na walioko mjini. Sio kwamba nawatetea au namna gani vipi, naona hali ya mazingira yetu yalivyo kule, na kwa mtu wa kawaida huwezi kutekeleza mradi ambao unaonekana uko katika milima na miporomoko kutokana na hali yao ya kupatia fedha. Mwisho kabisa ni kuombe ushauri wangu kwa wizara yako, na huu nadhani ukiupokea utakusaidia. Kuna gesi tumekuwa tukisema muda wote na muda wote tumeona mkifanya vizuri. Mtwara naona umeanza kazi nzuri, una majengo au majumba 223 ambayo nafikiri yameingia gesi, lakini kuna gesi ambayo tunataka kupeleka kwenye magari na mitambo hii ya kuendesha tunasema kwa mfano gari. Mheshimiwa Spika, mimi ningefurahi sana hata gari langu kupata nini gesi, kuondoa kitu kinachoitwa carburetor lakini kuweka gesi. Mimi ningeomba mfanye Dodoma hapa, mweke kituo kikubwa cha kusupply hiyo gesi, itasaidia sana. Lakini pia muanze na majengo ya mawaziri hapa, manaibu waziri na nini, mtatusaidia sisi kufanya uhamasishaji na sisi tukajiunga huko. Maana kwa mfano ukijaza gesi Dar es Salaam, ukija nayo Dodoma, si imekwisha, utaijazia wapi? Naomba sasa muone namna gani Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ni kijana na naibu wako ni wote ni vijana. Mimi na hakika mtatupeleka kwenye ulimwengu mzuri wa kupunguza matumizi hasa haya ya mafuta. Mheshimiwa Spika, naona kengele imelia na kushukuru sana, asante kwa muda. Naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu Olmolel. Mheshimiwa John Marco Salu ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika wizara hii muhimu kabisa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa January Makamba kwa kazi kubwa anayoifanya na naibu wake, wajomba zangu wale wote wawili, kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma hii muhimu ya nishati ya umeme. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Mtwara vijijini nina vijiji 24 ambavyo vinahitajika kuwashwa umeme. Vijiji 9 kati ya 24 ndo vimewashwa umeme. Vijiji 11 bado vinaendelea, mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Vijiji 4 bado kabisa havijafikiwa kuwashwa umeme. Na kwa maelezo ya mkandarasi amezungumza mpaka kufikia Disemba vijiji vyote 24 vya Mtwara vijijini vitakuwa vimewashwa umeme. Kwa hiyo ni muombe mkandarasi ambaye anashughulika na swala hili katika jimbo langu la Mtwara vijijini aongeze spidi mpaka kufikia Disemba, basi vijiji vyote viwe vimekamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, gesi hii inatoka katika jimbo langu la Mtwara vijijini katika kijiji cha Msimbati. Lakini kwa masikitiko makubwa, sehemu ambayo inatoka gesi asilia, umeme unawaka maeneo ya barabarani. Ukiingia ndani hakuna umeme. Vijiji na vitongoji vingi umeme hakuna katika kijiji hiki cha Msimbati ambapo gesi hii asilia inatoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hii ni aibu, ni aibu kubwa sana. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wewe ni msikivu sana. Nikuombe kaka yangu, tuhakikishe vijiji hivi vinapatiwa umeme haraka sana kutokana na umuhimu wake. Mheshimiwa Spika, vijiji ambavyo vina shida ya umeme Ni kijiji cha Mnuyo, kitongoji cha Mnamba, Bumbwini, Lianje pamoja na vitongoji vya Najibu na vitongoji vingine vingi sijavitaja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, sehemu hii ni sehemu muhimu. Sehemu hii ndio sehemu ambayo gesi inatoka. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa waweze kufurahia huduma hii ya umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, sehemu ambayo gesi inachakatwa sehemu gesi inachakatwa Madimba, maeneo mengi na vijiji vingi navyo hakuna umeme. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, nayo sehemu hii kwa umuhimu wake, naomba umeme ufike kwa haraka kwenye vijiji pamoja na vitongoji. Kwa mfano, kitongoji cha Mahiva hakuna umeme, kitongoji cha Yuvi Pwani hakuna umeme, Litembe hakuna umeme, Miembeni na Mnaidabi hakuna umeme, na Mindondi hakuna umeme, Mitambo shuleni hakuna umeme. Mheshimiwa Spika, hii ni aibu kubwa kweli kweli, kwa sababu maeneo haya, sehemu ambayo gesi ipo, sehemu ambayo inachakatwa gesi, umeme hakuna. Nikuombe Mheshimiwa Waziri na nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa moyo wangu wa dhati kabisa. Nilizungumza na wewe nikakueleza juu ya changamoto hizi. Nashukuru Mheshimiwa Waziri, jitihada ambazo umezichukua zinaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi ninapozungumza. TANESCO wapo.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Shamsia Mtamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sudi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba tukumpa taarifa Mheshimiwa Shamsia kwamba ni utaratibu ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeweka kwamba wale ambao aidha kama ni sosi ya maji au ni ya umeme, basi kwanza waanze kupata umeme wao kabla kwenda kupika nani kusambaza katika maeneo mengine. Kwa hiyo kama kweli kuna maeneo ambayo gesi inapita lakini wao hawanufaiki nayo, basi nafikira Mheshimiwa Waziri lazima ajitahidi basi awasapoti. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, unaipokea taarifa hiyo?
Ninaipokea Mheshimiwa Spika tena kwa mikono miwili. Mheshimiwa Spika, sehemu hii ya Msimbati na Madimba ni sehemu muhimu sana, na nimekuwa nikisema katika bunge hili, barabara mbovu hakuna, huduma ya nishati ya umeme ndio kama hivyo hakuna, miundombinu ya watu wale maskini ya Mungu ni duni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu kama hii ni sehemu ya kuiangalia sana. Sehemu kama hii inahitaji miundombinu ya shule nzuri ziwepo. Maeneo haya shule nzuri hakuna, miundombinu ya afya, huduma za afya nzuri katika maeneo haya inahitaji ziwepo, lakini miundombinu hiyo hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa kwamba maeneo haya ni lazima wayaangalie kwa macho mawili kutokana na umuhimu wake. Watu wale wanaweza kwa hujumu kule. Kwa hiyo lazima serikali muone umuhimu wa kijiji cha Msimbati, wa kijiji cha Madimba, muwawekee mambo mazuri ili wananchi wale basi wafurahie na neema hii waliopewa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa ni kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, kwanza tunakushukuru kwa unyenyekevu wako na usikivu wako. Tumekaa kikao na wewe sisi wabunge wa Mtwara, na wabunge wa Mtwara kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya umeme. Tuna changamoto kubwa, wananchi wetu wanalalamika, wananchi wetu vitu vyao vinaungua, wanapoteza vitu vyao kila siku kutokana na changamoto ya umeme ya kukatika katika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, tuliyokubaliana kwenye kikao yafanyike kwa wakati, na uamuzi mzuri uliochukua wa kuhakikisha unakuja kutatua changamoto ya umeme katika mkoa wetu wa Mtwara ndani ya siku 90, basi Mheshimiwa Waziri, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kutimiza hili ili wananchi wa Mtwara waweze kufurahia huduma hii bora, wa huduma hii muhimu ya umeme. Manake mambo mengi kwa kweli yamesimama, mambo mengi hayaendi, mambo mengi kwa kweli, viwanda vingi sasa hivi wawekezaji wanashindwa kuja Mtwara kutokana na umeme kutokuwa wa uhakika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe, wewe ni mtu msikivu, wewe ni mtu ambaye unafikika, wewe ni mnyenyekevu, njoo maliza tatizo la umeme katika mkoa wetu haraka. Njoo maliza tatizo la umeme katika mkoa wetu wa Mtwara kwa uharaka kabisa. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Noah Lemburus Saputu Olmolel atafuatiwa na Mheshimiwa John Marco Salu. Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu ambayo ndio inafanya taifa letu liwe na mwanga kila saa. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru wewe mwenyewe kwa jinsi ambavyo unaongoza bunge letu, na niseme tu kwa moyo wa dhati kabisa kwamba wewe ni spika ambaye nimeona na nadhani kwa sababu ya taaluma yako ya sheria ndio maana unatuongoza vizuri katika bunge hili. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nikutakie kila laheri katika safari yako ya shughuli iliyoko mbele yako. Mungu akutangulie na naamini utashinda kwa sababu una uwezo mkubwa. Mheshimiwa Spika, niseme pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu jinsi ambavyo anaongoza taifa letu na kusimamia kila nyanja ya taifa letu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma mbalimbali katika taifa letu. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila nisipompongeza pia Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Makamba pamoja na wasaidizi wake naibu waziri pamoja na wizara nzima kwa ujumla, wataalamu ambao wanamsaidia. Kwa kweli mnachapa kazi na mnajitahidi pamoja na changamoto nyingi ambazo mnakabiliana nazo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu ili muendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais akatekeleze majukumu haya na wananchi waendelee kumwamini, na inshallah Mungu akijalia aendelee kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi niseme tu kwamba bajeti hii nimefarijika na naipongeza kwa sababu moja tu. Nikiangalia jinsi ambavyo bajeti hii ni ya trilioni 3 na bilioni karibu 48 na pointi juu. Lakini ukiangalia wizara imekuja na kwamba ujenzi wa miundombinu ni asilimia 97.1. Hiyo tu peke yake mimi ilinifanya nione kwamba hawa watu wako committed kwamba kweli wanataka kupunguza changamoto za wananchi. Matumizi ya kawaida ni asilimia 2.9 tu. Mheshimiwa Spika, hapo peke yake imenionyesha kwamba kwa kweli wizara hii iko kwenye mazingira ambayo ya kujisikia kwamba ingetaka kuondoa matatizo yote katika taifa letu ya umeme. Mheshimiwa Spika, kama tujuavyo, changamoto zinakuwepo tu kwa sababu ya resources tulizo nazo kwamba hazitoshi. Na kwa sababu hazitoshi ndio maana sasa unaona tunaendelea kuzungumza katika bunge hili kuiomba serikali sasa ione ni jinsi gani inaweza kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo za upatikanaji wa umeme katika maeneo yetu, katika vijiji na kata na vitongoji viweze kuwepo umeme katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye jimbo langu la Arumeru Magharibi, mimi na vijiji na kata 27, vijiji 86, vitongoji 268. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kusema atatupa vitongoji 15 kwa kila jimbo, lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, katika vitongoji 200 karibu 68 ukitoa vitongoji 15, hebu ufikiri kwamba hali itakuwaje huko kwenye jimbo. Kwa hiyo bado tunaomba serikali ione ni jinsi gani itahakikisha kwamba inatupunguzia adha hii sisi wabunge, kwa sababu tunapokuwa majimboni, tunapokuwa kwenye ziara mbalimbali, changamoto kubwa wananchi wanatudai umeme na wanasema mbona umeme hakuna. Tunajaribu kuwaambia serikali imeanza na mchakato wa kuhakikisha kwamba kila kijiji inapata umeme, alafu tutakuja kwenye kitongoji. Sasa katika bajeti hii vitongoji 15, Mheshimiwa Spika, bado tunaona kidogo serikali ingeangalia na wizara hasa ingeangalia namna ambayo itatufikisha, kwa sababu katika jimbo langu la Arumeru Magharibi, katika vitongoji ambavyo ni vingi siwezi kuvitaja, lakini kata ambazo mpaka sasa vitongoji vyake havina umeme, kuna vitongoji vya Bwawani, Oljoro, Nduruma, Musa, Mwandet, Oldonyosapu kwa maana ya Uturoto, kata ya Uturoto, Mlangarini, Sambasha, Oldonyosambu, Oldonyowuas, Lengijave, Lemanyata, Kimnyak. Hayo maeneo yote kwa maana ya kata vitongoji vya hivyo kata ambayo nimezitaja bado havina umeme, na wananchi wetu katika kata hizo nilizozitaja hawako mbalimbali, kwa maana hawako scattered, wako karibu karibu kabisa. Kwa hiyo wanahitaji umeme kwa kiwango cha hali ya juu. Na unajua umeme ni sehemu kubwa ya maendeleo sana, kama ni kuchaji simu, kama ni kufanya uchomeleaji, kama ni kusaga mahindi, kama ni kufanya mambo mengi, basi wananchi wanategemea kuhakikisha kwamba wanaweza kupata hiyo huduma ili mwisho wa siku basi waendelee kufurahia huduma kutoka kwenye serikali yao. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, jimbo la Arumeru Magharibi ni jimbo moja gumu mno, na ugumu wake, miundombinu yake, jinsi ilivyokaa, ramani yake imekaa vibaya, na hiyo niombe sana kwa kweli ujaribu kutusaidia kwa sababu wananchi wanahitaji umeme. Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na hayo kuna swala la uimarishaji wa TANESCO. TANESCO inahitaji kuimarishwa. Niwapongeze wizara kwa sababu imefanya mabadiliko makubwa hivi karibuni katika hiki kipindi cha mwaka mmoja. Naona kama kuna mabadiliko makubwa ndani ya TANESCO kiasi fulani, lakini bado mnahitaji kufanya kazi kubwa kurekebisha TANESCO. Lakini pia TANESCO isaidiwe kupata fedha. Kwa mfano, nikiangalia tu mfano mdogo, ukiachilia madai makubwa makubwa yale ambayo yametajwa na waheshimiwa wabunge wenzangu, nikiangalia mfano taasisi za serikali, Mheshimiwa, taasisi za serikali tu peke yake inadaiwa zaidi ya bilioni 334 hazilipi. Naomba hili nalo liangaliwe, TANESCO ipewe nguvu. TANESCO bado haina nguvu kwa upande wa madeni makubwa makubwa, lakini pia serikali inapotumia umeme, taasisi za serikali inapotumia umeme hailipi. Ina maana gani? Kwa hiyo naomba kama taasisi hizi kwenye bajeti zao zimeweka ulipaji wa bili ya umeme, kwa nini wasilipe? TANESCO, Mheshimiwa Waziri, wasaidie wawakatie umeme. Wakiwakatia nafikiri watashtuka na watalipa bili. Hii sio sawa. Tutakuwa tunawaonea TANESCO lakini hatuwasaidii. Namshukuru sana meneja wangu wa TANESCO mkoa wa Arusha kwa sababu anajitahidi sana. Ukimpigia simu saa yote maskini yangu anapokea, anadili na mambo makubwa makubwa magumu. Kwa kweli nampongeza sana na nashukuru sana kwa sababu ni mtu msikivu sana. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni swala la uunganishaji wa umeme. Mheshimiwa, uunganishaji wa umeme bado hatuelewi vizuri kama wabunge na hata Watanzania hawaelewi. Ni wapi ambapo ni 27, ni wapi ambapo labda inatozwa nguzo moja 300,000 karibu na 60, ni wapi inakuwa si ngapi. Hili nalo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, inabidi wizara iliangalie sana na itoe kabisa schedule ambayo nchi nzima itajulikana. Kama maeneo yametofautiana basi iwekwe vizuri. Kuna wananchi unakuta nguzo imefika mpaka kwake, nguzo serikali imefikisha nguzo pale, lakini inashindwa kufuta umeme kwa sababu ya gharama kubwa. Kwa hiyo hebu tuangalie ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu hawa waweze kuendelea kufurahia matunda ya nchi yao, na hasa kuhakikisha kwamba siku zijazo Chama cha Mapinduzi kinaendelea kung'ara ndani ya nchi yetu na kuendelea kutawala vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshawataja wabunge watakaoendelea hapa, lakini nimeletewa hoja na mbunge kuhusu akidi hapa ndani. Sasa kabla hesabu haijafanyika, wabunge walioko nje wapigiwe kengele warejee ndani ili tuweze kujua akidi ipo ama haipo. Wabunge walio nje wapigiwe kengele, katibu wa bunge atafanya zoezi hilo, alafu tutafanya kazi ya kujua kama akidi tunayo au hapana kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu. Nilikuwa nimeshamwita Mheshimiwa John Marco Salu, atafuatiwa na Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos. Mheshimiwa Idi Kasim Idi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza ni kushukuru sana kwa jinsi unavyotuongoza na unavyotulea, na jambo lako ni jambo letu, na inshallah Mwenyezi Mungu ataliwekea mkono, litakwenda kwa heri. Mheshimiwa Spika, nipende kumshukuru sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha nyingi ambazo zimeendesha miradi mingi katika majimbo yetu, hususan jimbo langu la Handeni Vijijini. Kwa kweli tunamshukuru sana kwenye jimbo letu la Handeni Vijijini, Ameleta fedha ambazo zimeendesha miradi mingi sana ya maendeleo kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nipende kumshukuru ndugu yangu January Makamba, naibu wake Byabato, katibu mkuu ndugu yangu Mramba na timu yote ya wizara kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuhakikisha umeme na mambo yote ya mafuta ambayo yako chini ya wizara yao yanakwenda vizuri kabisa na nchi yetu inaimarika. Kwa kweli hongereni, hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kutokana na spidi inavyokwenda sasa hivi ya umeme vijijini, kwenye jimbo letu la Handeni vijijini mpaka ikifika mwezi Disemba vijiji vyote 91 vitakuwa vimeshapata umeme. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu heka heka na spidi ya mkondorasi inaenda vizuri. Kwa hiyo tuna imani ikifika mwezi Disemba hali ya vijiji vyote kupata umeme itakuwa imefika. Lakini nitoe ombi kwenye vitongoji. Jimbo letu la Handeni vijijini lina vitongoji 770. Kwa hiyo naomba tuangaliwe kwa jicho la huruma, kwa sababu vitongoji ni vingi sana na shida ya umeme vitongojini ni kubwa, na tayari vitongoji vile vina idadi ya watu kwa sasa hivi, idadi kubwa ya watu kwa sasa hivi. Mheshimiwa Spika, nipende kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mara ya pili kwa kuridhia kutoa pesa na ambazo zinaleta mwarobaini ambao ulikuwa unasababishwa na tatizo la kukatika umeme zaidi ya mara 20 kwa siku kwenye jimbo langu la Handeni vijijini. Sasa ameridhia kutoa fedha bilioni 77.5 kwa ajili ya kujenga substation kubwa ya MVA 120 pale Mkata, na line ya double circuit itatoka Mkata kuelekea upande wa kwa Msisi, Mkaramo mpaka Pangani kwenye migodi ya graphite na chuma, na laini nyingine itatoka pale Mkata itaelekea Kabuku, Mzundu mpaka kwa Bojo kwenye migodi ya dolomite, calcite pamoja na chuma, na laini nyingine itakwenda upande wa Manga, Madebe, Sua mpaka Kang'ata kwenye migodi ya dhahabu. Kwa kweli umeme huo utatukomboa sana hata kiuchumi kwenye eneo letu. Lakini kama haitoshi, mama huyu vile vile ameridhia kutoa hela kwa ajili ya laini nyingine kubwa itakayotokea pale Mkata kuelekea Handeni mji mpaka kwa ndugu zetu wa kule Kilindi. Kwa kweli tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, niipongeze wizara kwa kuzama zaidi kwenye vyanzo vya nishati jadidifu. Hivi karibuni tumeshuhudia wakisaini umeme wa umeme jua. Na mimi napenda kusisitiza hapo kwenye nishati jadidifu kwa sababu kwanza nishati salama, lakini vile vile itatuongezea nguvu kwenye gridi yetu ya taifa. Kwenye master plan inatakiwa ikifika mwaka 2030, master plan ya umeme tunatakiwa tuwe na megawati zisizopungua 10,000. Sasa nilikuwa na shauri tuzame zaidi kwenye umeme wa joto ardhi. Umeme wa joto ardhi, Tanzania tuna viashiria 50 vya umeme wa joto ardhi ambavyo tukivitumia vizuri tutaweza kupata megawati zisizopungua 5,000 ambazo zitakuwa ni mchango mkubwa sana kwenye gridi yetu ya taifa. Lakini kwa kuanzia, kuna maeneo matano ambayo tayari yamekaa vizuri, na nashukuru wizara imeweza kununua rigi kwa ajili ya kuchimba ili tupate mvuke ule wa kuendesha zile turbine. Katika hayo maeneo matano ambayo yanatarajiwa kutoa megawati 200, naomba wizara ipeleke fedha kuhakikisha jambo hili linatokea. Lakini vile vile niombe serikali kwa ujumla kukamilisha sheria ya umeme joto ardhi, kwa sababu bila sheria hatutakwenda vizuri kwenye eneo hilo, kwa sababu kwenye joto ardhi inatakiwa kuwa na sheria madhubuti itakayowawezesha hata wawekezaji kuweza kuvutiwa kuja kuwekeza kwenye umeme wa joto ardhi. Na ndugu zangu, hii joto ardhi, Mheshimiwa Spika, huwa pamoja na kuzalisha umeme, lakini lina vitu vingi unaweza kuvuna ndani yake. Kwa mfano, mvuke ule ukishatumika kutengeneza umeme, Utaweza kutusaidia kukausha mazao, kukausha mbegu zetu kwa wale maeneo yanayolimwa mbegu za kuzalisha mbegu, lakini vile vile itatusaidia kukausha kama samaki, lakini vile vile inazalisha vitu kama hydrogen, sulfur ambazo zinatumika hospitalini, lakini vile vile tunaweza tukapata carbon dioxide ambayo huwa inatumika kwenye vinywaji baridi, bia na soda. Kwa hiyo joto ardhi hili lina faida kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuelekee mkazo zaidi. Kwa haya machache, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos atafuatiwa na Mheshimiwa Eid Kasim Eid. Mheshimiwa Boniface Nyangundu Butondo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kuchangia wizara hii ya nishati. Kwanza kabisa nianze na mimi kukupongeza kwa makusudi kuamua kugombea nafasi ya uspika. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tuna imani kubwa na wewe, tunaamini kwamba utakwenda kushinda kwa namna ya rais wetu alivyoitangaza Tanzania na namna anavyoonyesha ujasiri na uwezo mkubwa wa mwanamke wa Tanzania. Tunaamini hii itakuwa kwako ni kampeni tosha ya kukufanya urudi na ushindi. Mwenyezi Mungu atakujalia utashinda, ila ufahamu ushindi wako ni fahari ya wabunge wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo nichukue fursa hii kumpongeza waziri na naibu wake waziri kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuleta mabadiliko kwenye Wizara ya Nishati.
Taarifa. Taarifa.
Inatokea wapi taarifa? Mheshimiwa Tauhida, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba wanawake ni fahari ya wanaume na ushindi wako utakuwa ni fahari ya Watanzania wote na wanaume kwa ujumla.
Mheshimiwa Tauhida, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, niseme kwamba ninaipokea taarifa. Mheshimiwa Spika, nianze kwa hapo kakangu, tuacheni wanawake kidogo tujidai wa Tanzania. Msio na wivu kwenye hilo. Huu ni wakati wetu wa kujidai, huu ni wakati wetu wa kujivuna, huu ni wakati wetu wa kuringa. Tupeni fursa kidogo na sisi turinge wanawake wa Tanzania. Tunaheshimu na tunatambua msaada mkubwa mnaotupa mpaka tukafika hapa tulipofika. Wanaume wa Tanzania mmetuunga mkono na mmetusapoti vya kutosha. Ila kuna muda tuacheni, na mkituona tunasema jueni tu kwamba ni wakati wetu wa kuringa, acheni turinge kidogo. Mheshimiwa Spika, baada ya maringo hayo ya wanawake wa Tanzania, na wewe utaenda kuionyesha wanawake wa Tanzania wanaringaje miaka hii, tunaamini utaenda kushinda. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayoifanya na naibu waziri. Mheshimiwa Waziri, una naibu waziri mzuri, msikivu na mfanyakazi hodari. Mwenyezi Mungu kakujalia umepangiwa naibu waziri hana machachari, ambaye anafanya kazi vizuri kama unavyofanya wewe mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, tumepanga kwa makusudi wabunge wa Zanzibar kila teke simama tukupongeze kwa punguzo lililoenda kushusha umeme wa Zanzibar. Mwaka jana kila mbunge wa Zanzibar aliyesimama alikuwa analalamikia bei ya umeme inokwenda Zanzibar. Binadamu ukitendewa mema basi ukumbuke na kushukuru. Kama hukuweza kushukuru kwa binadamu mwenzio unayemuona, ni ngumu kumshukuru mja wako aliyekuumba ambaye humuoni. Tunakushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia kuweza kukupa nguvu na uwezo na hekima na akili ya kuweza kufanya kazi kwa kiwango cha juu. Mheshimiwa Waziri, umeme Zanzibar mmepunguza na bei imepungua. Tukuombe bado dhana na dhamira ya wabunge wa Zanzibar tuliozungumza hapa na kupiga kelele ulioenda kuitimiza, Kuondosha bei ya umeme, kupunguza, bado kwa wananchi haijashuka vizuri. Tunakuomba, ninaelewa vizuri kwamba hii si wizara ya Muungano, lakini ninapata shida kutenganisha maji na mafuta. Tanzania unapoizungumza Tanzania tayari umezungumza Zanzibar na bara. Mheshimiwa Waziri, tukuombe kwa unyenyekevu mkubwa tulete maombi yetu kwako. Haya ni maombi. Sisi tukiwa kama wabunge wa Zanzibar tukuombe. Tunaomba hebu kaa kitako na waziri wa Zanzibar uone maeneo gani yana shida mpaka kiasi kwamba huku umeme umeshuka halafu kule bado bei ya wananchi iko pale pale. Kuna tatizo la madeni ambalo linatukabili, ambalo hilo deni ni kubwa, linahitaji kulipwa ili tuweze kuendesha nchi yetu vizuri. Hatulikatai Mheshimiwa Waziri, na tunadaiwa tutalipa, tunakuahidi wananchi wa Zanzibar tutalipa, ila tunaomba mtumie akili na uwezo alokupeni Mwenyezi Mungu kuona deni tunalipaje. Mkae na waziri msaidiane kuona deni tunalipaje, lakini vile vile kuona mwananchi wa Zanzibar anapata umeme sawa na Mtanzania bara. Umeme ndo kila kitu kwa sasa. Ili mwananchi wa Zanzibar aweze kunufaika, lazima naye nishati ya umeme kwake imwendee bei ikiwa nafuu. Rais wetu wa Zanzibar ni msikivu. Rais wetu wa Zanzibar anasaidia wananchi wa Zanzibar. Tunaomba, ona waziri ukizungumza naye wa Zanzibar, mtataka lipi kwenye lipi, muone mnaongea na viongozi wetu kuweza kufanya sasa dhamira njema ulioifanya serikali yetu ya muungano iliyoifanya kushusha bei ya umeme imfikie mwananchi wa chini wa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, mimi nikisimama hapa namwongelea mwanamke wa Tanzania. Ninamzungumza mwanamke wa Tanzania, ndiyo anonifanya nije hapa bungeni. Kwa hiyo kila nitakaposimama sina ajenda zaidi ya kumzungumza mwanamke wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tukupongeze na ninakupongeza. Wakati picha za mwanzo naanza kuziangalia, ulianza kupeleka majiko ya gesi vijijini, uliwapelekea wanyonge vijijini. Mheshimiwa Waziri, ulifanya jambo hili na unastahili kupongezwa. Hukuanza mikoa ambayo ina mji mjini, hukuanza mjini, ulienda vijijini. Ulienda kwa dhana ya kusema mwanamke wa Tanzania kubeba kuni kichwani iwe basi. Tembea kwenye dhamira ya aliyekuteua, dhamira ya rais wetu kumuona mwanamke wa Tanzania anaishi Tanzania akiwa hana matatizo. Muda huu tuliokuwa nao tunataka tuutumie vizuri. Fursa hii tushikeni, endeleeni kutushika mkono. Fanya vizuri kaka, fanya vizuri. Mwanamke wa Tanzania, mfikirie, anakwenda shambani, tena anakwenda na mume wake, wanalima, lakini muda kurudi mwanamke amejitwisha kuni kichwani, mtoto mgongoni, baba anafanya kazi moja ya kurura baskeli. Akifika nyumbani akiutua mzigo wa kuni, anapanga jiko kupika ugali, watoto wale na baba ale. Mwanamke huyu wa Tanzania atapumzika lini? Atajisikia lini? Mheshimiwa Waziri, tukuombe katika hili uongeze jitihada za kutosha. Kwenye swala la umeme tunajua kuna msemo unasema kawia ufike. Ukienda mwenyewe kwa taratibu na mipango yako utafika vizuri. Na kuna muda ni kushauri waziri, kuna mambo mazuri unayoyafanya. Kakaangu amezungumza. Leo tuko Dodoma, wabunge tunaienda kuona kwenye bwawa la kufua umeme. Niambie Mheshimiwa Waziri, kama haya wananchi wa Tanzania yangekuwa wazi, kila kitu kikawa wazi, wangekuwa wanafahamu nini kinaendelea. Itumie wizara yako kwa wale ambao wana nafasi, mara kwa mara fanyeni vipindi. Lawama na manunguniko ya Watanzania yatapungua. Hakuna maendeleo watu wanolala siku moja ndani ya nchi wakaamka maendeleo akawa yamekuja. Maendeleo ni safari ndefu, na kuna muda mwingine unaweza kutoa mfano hata wa familia yako.
Angalia muda mnopiga hatua kutoka kwenye ujenzi mpaka mnapomaliza, mnakwenda hatua kwa hatua. Maendeleo haya yataleta maneno, na maneno yake Mheshimiwa Waziri na naibu wake asikurudisheni nyuma. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwetu Zanzibar kuna mtu ambaye anatengeneza kanga, ukifikisha maneno 100 ukipeleka unapewa zawadi ya kanga. Kwa hiyo maneno hayafanyi mtu asifanye jambo lake. Maneno ndio yanokufanya wewe kufanya ukue zaidi na ufanye kazi zaidi. Kiongozi, level uliofika ya kwako, sio usikilize maneno. Sikiliza Watanzania wanyonge wanataka nini. Hakuna mnyonge anayepiga kelele, hakuna mnyonge anayesema maneno ya hofu. Kila siku mnyonge kazi yake anamuomba Mungu, kusema Mungu tupatie, tuletee, tupe. Hiyo ndio kazi ya mnyonge. Aliyeshiba na aliyepata mafanikio ndio mwenye kelele na mwenye